Kwa sasa klabu ya Simba tayari imeshaweza kuwasili pale nchini Misri kwenda kucheza mchezo wa marejeano kati yao dhidi ya Al Ahly baada ya kuweza kutoa sare ya 2-2 katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, michuano ya African Football League. Simba ameweza kutoa orodha ya wachezaji ambao wako nao pale nchini Misri, ambapo ukitazama golikipa yupo Ayubu Ali Salim, Hussein Abel, lakini hayupo Aishi Manula. Tukienda katika upande wa midfielders yuko Fabrice Ngoma, Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin, Saidi Ntibazonkiza, Willy Onana, Clatous Chota Chama, Abdallah Hamisi, Luis Miquissone, na kwa upande wa maforward yuko Jean Baleke, Moses Phiri, Kibu D, John Bocco pamoja na Shaban Chilunda. Kramo Aubin hayupo kabisa. Sasa kuna baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba wanajiuliza kwa nini Aishi Manula hajaenda na kwa nini Kramo Aubin hajaenda? Kwa sababu watu hawa wawili tayari wameshakwisha kupona. Sababu kubwa ni kwamba mchezaji yoyote ambaye anaweza kutoka katika majeraha ni ngumu sana kwenda kuperform katika mechi kubwa, katika mchezo mkubwa, kwa sababu anakuwa hana mechi fitness, kitu ambacho kimeweza kumbakisha Aishi Manula jijini Dar es Salaam, lakini pia ndio hiko hiko kitu ambacho kimembakisha Kramo Aubin jijini Dar es Salaam. Lakini wachezaji hawa ni wachezaji wazuri kweli kweli, na pengine tuwategemee kucheza katika michezo mbalimbali za ligi kuu nchini Tanzania ili waweze kupata mechi fitness na baadaye waweze kuaminiwa katika michezo mingine mikubwa mikubwa, kwa sababu baada ya michuano ya African Football League klabu ya Simba inaelekea kucheza michezo ya klabu bingwa barani Afrika, kwa maana kwamba CAF Champions League. Unaweza ukaniandikia sababu yako ambayo unaona pengine kocha ameamua kuwaacha wachezaji hao wawili ambao wameshakwisha kupona.